Kaka vipi?
Ah, vipi dogo?
Poa tu.
Wema?
Kwema pole.
Ah, asante. Nilikuwa nakagua kagua. Wajinga nimewapa hela hapa. Wamelipua lipua tu, wamelimalima tu ovyo ovyo yani.
Mm.
Eh bwana. Naona majani majani bado yapo haya kabisa, majani majani.
Sasa kaka, kwani usingeoa tu? Hizi kazi zingine alikuwa anasaidia huyu.
Ah, kuoa unazungumzia mimi nioe?
Mm.
Ah, hayo mambo wewe muachana nayo bwana.
Kwa nini?
Wewe achana nayo. Siku hizi kuna ndoa bwana.
Ehe.
Siku hizi unafikiri kuna ndoa?
Mm.
Siku hizi imejaa ushenzi tu. Kwanza wanawake wenyewe wa kuwaoa hawapo. Alafu siku hizi yani siku hizi watu wanakurupuka. Ujue mtu akipata godoro tu anafikiria kuoa. Mwingine kapata mshahara tu mwisho wa mwezi siku moja anajiona na hela anakimbilia kuoa. Ndoa inahitaji maandalizi bwana. Eh? Ndoa inahitaji kujiandaa. Na sio tu kujiandaa, ndoa inahitaji kukaa unaangalia mtu sahihi wa kumuoa. Sasa wengine wanakurupuka kurupuka tu, na siku hizi watu wa kuoana hamna, wengi tamaa kibao tu.
Mm.
Ah, maisha yenyewe yako wapi haya kusema mnaoana? Siku hizi kudanganyana danganyana kwingi. Wasichana wenyewe ndo kama hivyo, kudanga tu kudanga wao kudanga tu, mtu unamweka ndani lakini usiku anatoka anaenda kudanga. Sasa hiyo nayo ndoa. Na unakuta kabisa mtu mke wa mtu lakini mme wa mtu rafiki yangu yupo baa na visichana vidogo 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 vidogo. Ndio maana mimi siku hizi hata mtu akitaka mchango eti oh bwana mimi nataka nioe, ah simpi. Simpi, na kwenye harusi siendi. Kwa sababu najua naenda leo na kula, kesho kutwa unakuta watu tu mnazurura zurura mtaani, watu washaachana. Eh, ndoa inakaa wiki moja, siku hizi ndoa inakaa wiki moja, mababu zetu anakaa ndoa miaka 70 na, lakini mtu ndoa inachukua siku 3 wameachana. Siku 4 mtu kaachana na mwenzie. Yaani tafalani, wanawake wajinga, wanaume ndo hawaelewi, yani imekuwa tabu tupu. Ah, mimi huwezi ukanishauri habari za ndoa. Na nikaa nikiangalia, hemu muangalie mtu kama nani huyu? Mtu kama Stamina kaoa harusi kubwa, harusi ya maana, anakuja na achana. Mtu kama nani huyu nani masuperstar kina Diamond hao. Si unaona? Yaani siku hizi watu wanafanya fashion. Sogea tuishi baadaye tuondoke. Sasa unazungumzia mimi habari za ndoa? Mimi sikai kaoa. Sijawahi kufikiria kuoa na siwezi nikakaa nikaoa. Kwa sababu siku hizi hamna mtu wa kuolewa, hamna mtu wa kuoa. Wote vichwa panzi, wote vichwa vibovu. Mwanamke maji, mwanaume kichwa maji. Unapata bahari tu linaenea, bahari la mapenzi. Sasa ndo maana yake nini?
Mm.
Unanishauri mimi kuhusu kuoa? Mimi bado nipo sana. Eh bwana dada.
Hivi kaka, kwani sasa hivi ndoa za siku hizi hazidumu?
Eh? Kwa nini unakuwa naongea hapa hoja sikia au?
Nimeuliza.
Eh, ndoa hazidumu kwa sababu ya ujinga tu. Ujinga, tamaa na kuendekeza ushenzi. Ndio maana ndoa hazidumu. Sasa muda wote nakuelezea hapa wewe ulikuwa umeziba masikio au? We vipi bwana, acha kufikiria habari kama hizo bwana. Nishakwambia siku hizi hamna ndoa. Siku hizi ni ushenzi tu. Na asije mtu akaniomba mimi hela ya kuchangia sijui nataka nikaoe sijui nichangie hela send off sijui nini na namuua miguu. Ndoa kitu gani? Bwana niwe busy tu na mambo yangu kama hivi, nawekeza hapa shambani hapa, najua baadaye navuna na kula hela yangu natulia. We vipi bwana? Umekula?
Nishakula eh.
Ah. Alafu kwanza kwa nini umeniuliza swali kama hili?
Swa, nimekuuliza kaka, unajua tena nataka kuingia kwenye ndoa.
Nani?
Mimi?
Nani? Wewe uingie kwenye ndoa?
Eh.
Hi? Wewe una akili wewe? Nishakwambia ndoa ndoano, wewe unataka uingie kwenye ndoa. Wewe mbona unakuwa kama mjinga? Kwanza yani upo form 3 unataka kuniambia habari za ndoa? Wewe umelogwa. Hiyo njaa hiyo. Wewe una njaa wewe. Huwezi ukawa na akili kama hizo. Yaani natoka kuelezea hapa sasa hivi kwamba mambo ya ndoa yapo mabaya, mambo ya ndoa hayafai, afu unakuja kuniambia eti mimi nafikiria kuolewa. Wewe si unasoma? Eh? Wewe si unasoma? Yaani kupewa likizo tu, likizo ya siku moja, sijui siku wiki moja hiyo mkae nyumbani kuona jiona wewe unataka kutafuta maisha. We vipi wewe? Akili una nini wewe? Kwanza nitokee mimi hapa. Sije nikakulimalima sasa hivi. Toto dogo linaanza mambo ya kishenzi.